Yes, mambo vipi? Kama kawa, tuzungumze muziki, tuzungumze Bongo Flava. Weekend hii liko tamasha kubwa sana la muziki Tanzania ambalo limefanyika. Of course ni Samia Serengeti Music Festival 2025, moja kati ya tamasha kubwa sana kuwahi kutokea, na hii inatokana na ukubwa wa maandalizi yenyewe, tukianzia kwenye eneo la stage, lakini pia arrangement ya wasanii, namna ambavyo wanapangwa. Tumeona wasanii mbalimbali wakiperform. Tumezuri zaidi ni kwamba ni limeenzi pia utamaduni wa Mtanzania. Tumeona wasanii pia wa ngoma za asili ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi, pia wasanii wa maigizo walikuwepo, na kila eneo wamejaribu kugusa. Kongole nyingi sana kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na wizara yenye dhamana ambao ndio waandaaji wakuu wa event hii. Lakini pongezi nyingi tena kwa Jizo, kwa kweli kitu ambacho amekifanya ni kikubwa sana. Kama Mtanzania anapaswa kupongezwa na kuungwa mkono kwa kile ambacho amekifanya. Hongera nyingi pia kwa waandaaji wote ambao wamehakikisha flow ya wasanii, lakini pia wanahakikisha sound inatoka na vitu kama hivyo. Lakini tusiache kuwashukuru jamani washabiki ambao wanaacha shughuli zao nyumbani wanakuja pale Kawe Tanganyika Packers kwa ajili ya kucheck show nzima ya Samia Serengeti Music Festival. Sasa pamoja na mambo yote ambayo yanatokea, yako baadhi ya mapungufu na nini na vitu kama hivyo ambavyo mimi binafsi nimevibaini. Cha kwanza ni kulikuwa kidogo na changamoto ya mpangilio. Sijui wasanii, baadhi ya wasanii nilitamani kuwaona wakiwa kama headliners, like, walau kuanzia majira fulani hivi ya usiku usiku ndio wapande, lakini walipanda mchana. Sijui pia inatokana labda na ratiba zao, huenda wana show zingine na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia kuwepo kwa jukwaa kubwa kama lile, alafu unamkosa msanii kama Simba la Masimba, pia inaleta changamoto kidogo, kwa sababu tukatae tukubali, wasanii wote wakubwa walikuwepo, lakini Diamond Platnumz yeye hakuwepo. Tulitamani mmoja kati ya wasanii ambao kimsingi kwa namna moja ama nyingine anafanikisha muziki wetu kusogea mbele na vitu kama hivyo ni pamoja na Diamond. Tulitamani awepo pia, lakini hatuwezi kulaumu kwa sababu pia hatujui ratiba yake na vitu kama hivyo. Msanii kama Jux na nini, ratiba zao pia hatuzifahamu na management na pamoja na ishu ya mawasiliano kati yao na waandaaji pia inawezekana mkwanja pia ulikuwa mdogo na vitu kama hivyo. Sio kesi. Haya mambo yote yangeweza kufanyika ama yasingeweza kufanyika kama ambavyo yamefanyika, lakini show ilikuwa lit sana na wasanii wamefanya kitu kikubwa. Kitu kingine ambacho nikigundua na nimeona kama ni changamoto, stage ni kubwa sana kiasi kwamba show kufanyika siku moja tu kidogo haijaleta testi nzuri. Kwa ukubwa wa stage na ukubwa wa sound, tulitamani show ianze hata Ijumaa, tunagonga Jumamosi, tunamaliza hata Jumapili usiku, au tunapiga tu siku mbili, Ijumaa na Jumamosi. Ingekuwa poa sana, ili pia baadhi ya wasanii nao kuwapa nafasi ya kufanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu siku ni moja tu. Kama ambavyo umeona show imeanza asubuhi. Asubuhi sometimes watoto wa Uswahilini kule Kawe, wapi maeneo mengine wote ambao tunatamani kwenda kucheck show, tunakuwa na mitikasi mingine ya kutuingizia chochote kitu ili baadaye tukavimbe. Lakini imagine Sholo Mwamba ana perform saa 10, saa 10 uko zako Mbagala unatafuta chochote kitu ili uweze kufanikisha maisha yaende, baadaye uende zako Tanganyika, lakini unapofika pale Sholo anakuwa kashashuka jukwaani, vitu kama hivyo. Huwezi kuona wasanii wote, lakini tulitamani Watanzania wapate kile kilicho bora, na uzuri ni kwamba baraza pamoja na wizara, show imekuwa ni ya bure bure kabisa, si eneo la wazi na vitu kama hivyo, na arrangement zote zilikaa vizuri. Hayo ni mapendekezo tu na maoni yangu. Cha mwisho kabisa, wasanii wetu wanatakiwa kuongeza ubunifu, creativity. Kwenye issue ya live bado ni changamoto. Mimi kwangu binafsi naomba nimpe pongezi nyingi sana Frida Amani.
Moja kati ya wasanii wa kike, na leo nathubutu kusema kwa sasa Frida Amani kwenye hip hop ya Bongo kwa wasanii wa kike. Frida tumkabidhi kitambaa cha ukapteni aendelee nacho, hatuna namna, anajua, anajua, anajua tena. Frida anafanya live hip hop, kitu ambacho sio rahisi kwa watu wengi sana kukifanya. Yaani hata wasanii wetu wa Bongo Flava tu tuliona namna ambavyo wanahangaika Trace Music Awards na watu waliongea sana, lakini Frida alifanya hivyo kwenye tamasha la Sauti za Busara Zanzibar, kafanya hivyo tena Tanganyika Packers kwenye Samia Serengeti Music Festival, moja kati ya vitu vikubwa sana. Wasanii wafanye mazoezi ya live, tunatamani sometime waache kutunyanyuisha mikono. Nyanyua mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sometime hebu mtuache sisi wenyewe mashabiki tunyanyue hiyo mikono, yani sisi ndo tuwaonyeshe kwamba no, oh, hiki mlichokifanya sio tunanyanyua wenyewe mikono, lakini hamuoni vibes mpaka tunyanyue mikono na vitu kama hivyo. Na hii inatokana na soko letu la muziki kuangalia sana kwenye social media, Instagram, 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 Instagram. Msanii anapopanda atamani watu waonyeshe mikono, sio apate clip za kuposti Instagram, TikTok na vitu kama hivyo. Sasa hebu tuondoke huko kwenye mziki huo wa mikono juu, mikono juu, mikono juu na vitu kama hivyo. Nafikiri mikono juu ibaki kwenye singeli tu, kwa sababu wana mistari yao wenyewe kwamba ile piga makofi labda sio na nini, vitu kama hivyo, tuachie watu wa singeli. All in all, mwisho kabisa kwangu, msanii kutokea WCB Wasafi Zuchu, lakini pia kutoka pia kwa mdogo wake kama ambavyo yeye anamuita, na mdogo ambaye kimsingi wa Tanzania wamempokea kwa ukubwa sana, Dogo Pateni, walifanya kitu kikubwa sana. Moja kati ya show ambayo ilikuwa liti kinoma ni show ya Zuchu pamoja na Pateni. Pateni aendelee kukaza kwa sababu game inamhitaji zaidi, ubunifu unamhitaji zaidi na vitu kama hivyo, lakini Juice alifanya show kubwa sana. Show ilikuwa ya viwango, ana sauti, ana pumzi na vitu kama hivyo, lakini dancers pia wa Zuchu walimpa msaada mkubwa sana kwenye kuhakikisha show inakuwa heavy. Watu walijipanga, unajua zile watu walijipanga, watu hawaja kurupuka, watu wamejipanga. All in all, shukrani sana wizara yenye dhamana pamoja na BASATA kwa kutuletea kitu kama hiki. Ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri tena, lakini next time tunatamani kuona mabadiliko zaidi. Hongera Boss Jizo kwa kuhakikisha eneo hilo la sound pamoja na stage linakaa vizuri. Hongereni pia kwa wale wote ambao walibahatika kuhost, japo kuna time kuna host mmoja alikuwa anakwazana boa watu kinoma noma mwenye mpaka nikawa nachukia na vitu kama hivyo. Asanteni sana kwa hiyo ambayo utaona kama nawachukia watu basi fresh, lakini ukiona kama pia kuna watu nawapendelea fresh. Haya ni maoni yangu, na wewe unaweza pia ukatuandikia maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Chopa,